Shalom, mpendo wangu unayenitazama na kunisikiliza kupitia Lindi FM. Asubuhi ya leo nayo furaha sana kukusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu umelala salama na umeamka salama. Tunapojiandaa kuanza siku nzuri ya leo ya Jumanne, ninajua wengine ambao mnamcha Mungu mmeianza mapema, labda kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuomba, kwa kusifu na kadhalika. Lakini nami mjoli wako, rafiki yako, mpendwa wako, Bwana amenipa neema hii niweze kukuletea neno la siku ambalo litakuongoza siku nzima ya leo. Hebu funika macho yako niombe tunapoanza kipindi chetu. Baba yetu na Mungu wetu, Baba unayetupenda, Baba unayetuwazia mema, Baba ambaye ni kimbilio letu, ni nguvu yetu, ni amani yetu, ni furaha yetu. Ninakurudishia shukrani za pekee kwa kutulinda na kutupa neema hii ya ajabu ya kuiona siku nzuri hii ya Jumanne. Tunapoianza siku, Bwana naomba useme nasi katika jina la Yesu. Amen. Hebu tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipoona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumishi wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu siku zote ni mapya. Biblia anasema yeye siku zote ni mpya, ni mpya kila siku, na rehema zake na fadhili zake ni mpya kila siku. Tunapoyasoma maneno ya Mungu tunaona vitu vya ajabu. Asubuhi ya leo neno ambalo nakuletea linasema pewa macho ya kuona mambo ya Mungu leo. Pewa macho ya kuona mambo ya Mungu leo. Mimi sielewi unaenda wapi, lakini ombi langu, somo ambalo nakuletea asubuhi ya leo liwe msaada kwako, kwamba pewa macho ya kuona mambo ya Mungu leo. Neno ile ambalo tumelisoma ni la ajabu sana. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, mpendo wangu, mama unayenitazama, baba unayenitazama, kijana unayenitazama, binti unayenitazama, mtumishi wa Mungu mwenzangu unayenitazama, hata leo Mungu anatokea watu wake. Hata leo Mungu anatokea watu wake. Hata leo Mungu anasema na watu wake. Hata leo Mungu anawaponya watu wake. Hata leo Mungu anawalinda watu wake. Shida iliyopo kubwa ni kutokuwa na macho ya kuona kwamba huyu aliyefanya hivi ni Mungu, au neno hili limetoka kwa Bwana, au ulinzi huu sio wangu, ni ulinzi wa Mungu. Watu wengi hasa waliookoka kwa neema tu, unaweza kumshangaa anasema, leo mpendo wangu nilikuwa nimalize safari, lakini Bwana amenipigania, nimeuona mkono wa Bwana.
Ukisikia mtu anasema hivyo kwamba leo nilikuwa niondoke, lakini Bwana amenipigania, nimeuona mkono wa Bwana, tambua ya kwamba huyo mtu ana macho ya kuona. Kuona utendaji wa kimungu, kuona utendaji wa kibinadamu, kuona mafundisho ya Mungu, kuona mafundisho ya kibinadamu. Katika somo hili ni mambo ya ajabu sana. Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahim karibu na Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Bwana akamtokea. Lakini kumtokea kwake kuna shangaza sana. Biblia inasema Ibrahim akainua macho yake akaona anatazama watu watatu wamesimama mbele yake. Jiulize, hata na wewe jiulize, mimi nimejiuliza. Mzee Ibrahimu amekaa mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Alikuwa na hali gani? Picha nayoipata, Ibrahim alikuwa kwenye mawazo mema. Ibrahim alikuwa anatafakari mambo ya Mungu. Ghafla Biblia inasema alipoinua macho yake, alipoangalia, akaona watu watatu wamesimama mbele yake. Kitu cha ajabu, Biblia inasema naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki mlangoni pa hema yake. Maana inawezekana alikuwa ametulia anatafakari, ghafla anaona watu kama pale, hatua chache tu wamesimama mbele yake, wanamtazama, wanamfurahia. Sasa kinachonishangaza, Biblia anasema akawakimbilia, alafu alipowakimbilia akainama mpaka chini. Kitu yani ufahamu upi, akili gani iliyomwongoza Ibrahim atambue kwamba huyu ni Mungu amenitembelea katika utatu? Jaribu kufikiri tu. Wewe umekaa nyumbani kwako umepumzika, labda kwenye kivuli, unaona watu watatu wamesimama, unawakimbilia, unaenda kuwasujudu. Katika akili ya kawaida inakuja. Nilipokuwa natafakari maneno haya, nilipokuwa nafikiri maneno haya, nilishangaa sana. Nilijua ya kwamba Ibrahim alikuwa na macho ya kiroho. Ibrahim alikuwa na ufahamu wa kiroho. Wale watu hakuwaona wa kawaida, na alikuwa katika tafakari. Biblia inasema atakayelitafakari neno atapata neema. Atakayelitafakari neno atapata neema. Hebu ngoja tuone. Nafikiri ni Mithali, hili neno limekuja hapa. Mithali 16. Mithali 16 mstari wa 20. Atakayelitafakari neno atapata mema, na kila amwaminie Bwana ana heri. Atakayelitafakari neno atapata mema. Mimi naamini Ibrahim alipokuwa amekaa pale mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari, alafu akaona watu wamesimama mbele yake watatu, Biblia anasema akawakimbilia. Alipowakimbilia akainama mpaka chini. Sentensi aliyoisema ni sentensi ya ufahamu wa kiroho. Ndio maana asubuhi ya leo, mpendo wangu naye nisikilize, Nasema pewa macho ya kuona mambo ya Mungu. Pewa macho ya kuona watumishi wa Mungu. Pewa macho ya kuona neno la kweli la Mungu linapohubiriwa. Pewa macho, pata ufahamu. Katika ulimwengu wa leo unaweza kukutana na mahubiri mengi, mafundisho mengi, unaweza kukutana hata na mikutano mingi. Utakuta bango limeandikwa pale, mkutano mkubwa, lete watu wako, miujiza, watu wanapona. Nataka nikwambie, usipokuwa na macho ya rohoni, usipopewa macho ya rohoni, utabugia visivyobugia, utakunywa visivyonywewa. Siku hizi kuna vitu vingi, mara utasikia keki za upako, mara utasikia maji ya upako, mara utasikia vitambaa vya upako na kadhalika na kadhalika. Ni sawa. Nataka nikwambie, usipokuwa na macho ya kiroho, unaposafiri unaweza ukaona vitu ukavifuata, kumbe sio vitu vinavyofaa. Unaweza ukawa na mvuto fulani ukaufuata, kumbe sio mvuto unaofaa. Mvuto wa kweli ni mtu kuokoka. Mvuto wa kweli ni mtu kuacha dhambi na kumwamini Yesu Kristo. Yesu akasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na mimi, asipovutwa na Mungu. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipojaliwa na mimi. Kwa hiyo katika maisha haya usipokuwa na macho ya kimungu, Mungu anaweza kukutembelea. Watumishi wa Mungu wanaweza wakakufikia, au mkutano wa kiroho unaweza ukafika wa kweli ukashindwa kuhudhuria kwa sababu huna macho ya kimungu, huna macho ya kuona mambo ya Mungu. Biblia inasema Ibrahim akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona, mimi hapa ndio inanigusa. Naye alipoona kwa yale macho ya kimungu ndani yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema yake, akainama mpaka nchi. Nani amemfundisha kwamba huyu ni Mungu? Hawa sio watu wa kawaida. Nani amemwambia Ibrahim? Nani amemnong'oneza Ibrahim? Ibrahim alipewa macho ya kuona. Ibrahim alipewa roho ya kutambua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni watu wa kweli, huyu ni Mungu amenijia. Ndio maana anasema asubuhi ya leo, mama unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, pewa macho ya kuona mambo ya Mungu. Usiende kama kipofu, usiende kama si mtu wa rohoni. Na macho ya kuona mambo ya Mungu tunayapata kupitia neno lake, tunayapata kupitia Roho Mtakatifu. Tunapokubali kuwa wanafunzi wa kweli wa Kristo, tunapokubali kuishi maisha matakatifu, tukawa na shauku ya kujaa nguvu za Mungu, tukawa na shauku ya kupokea Roho Mtakatifu. Kupitia hiyo shauku, Bwana atatujaza Roho Mtakatifu na Bwana atatupa macho ya kuona mambo yake. Biblia inasema akapiga mbio, akainama mpaka nchi. Kitu cha ajabu, haya macho yake aliyokuwa nayo yalimuongoza kuona kwamba ni Mungu amemtembelea.
Ukiwa na macho ya kuona mambo ya Mungu, utatambua Mungu ni Mungu wa namna gani. Utaelewa Mungu anataka nini. Utafundishika kwamba Mungu anataka nimwabuduje. Mstari wa 3 ni wa ajabu sana. Macho aliyokuwa nayo Ibrahim yalimuongoza kutamka maneno haya. Ukiwa na macho ya kuona, utatamka maneno ya kufaa. Utatamka maneno ya kujenga, hata kwa watoto wako, hata kwa marafiki zako, hata kwa wafanyakazi wenzako. Utatamka maneno ya kufaa, maneno yaliyojaa neema, maneno yaliyojaa munyu. Biblia inasema mstari wa 3, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Kwa hiyo macho aliyokuwa nayo Ibrahim alitambua tayari huyu ni Mungu, mimi ni mtumwa wake, mimi ni rafiki yake, mimi ni mtumishi wake. Macho yake yalimuongoza kuona hao wageni sio watu wa kawaida, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Baadaye Ibrahim anasema kwa wingi kibinadamu. Kibinadamu. Kibinadamu ule mstari wa 5 anasema, nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo, baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Huyo alikuwa ni Mungu katika utatu. Sasa wanamjibu kwa sababu kidogo hapa Ibrahim ameingia katika hali ya kawaida ya kibinadamu, lakini kusema kweli ule mstari wa 3 alimaanisha kwamba huyo ni Mungu aliyemtokea. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Mimi sielewi unaelekea wapi. Mimi sielewi unafanya kazi gani. Mimi sielewi una ahadi gani na Mungu wako. Lakini ujumbe asubuhi ya leo, pewa macho ya kuona mambo ya Mungu. Ibrahim hiki alichokifanya kilikuwa ni kitu ambacho kinathibitisha ana macho ya kuona mambo ya Mungu. Unajua kuna unabii aliusema Isaya ambao sipendi utimie kwetu. Katika Mathayo 13, kitabu cha Mathayo 13, mtumishi wa Mungu huyu Mathayo, unajua Mathayo alikuwa ni msomi. Alipokuwa anaandika, yeye aliandika injili yake maalum kwa Wayahudi, akiwatoa katika mafundisho yao ya Torati. Bwana alimtumia sana kwenye injili yake kushughulika nao, kushughulika na Mafarisayo, kushughulika na walimu wa Torati, wazee wa watu, makuhani. Mpaka katika maneno ya kutisha sema, ole wenu Mafarisayo, mnafanana na makaburi ambayo nje yamepakwa chokaa nzuri, lakini ndani mifupa. Akiwa anamaanisha maisha yao ya kiroho yalivyokuwa yamekufa. Kwa hiyo alipokuwa anaandika maandiko haya, Mathayo akasema maneno haya katika kitabu cha Mathayo, huyo mlango wa 13 kuanzia mstari wa 16. Anasema hivi, naomba maneno haya yatusaidie na pia tupewe macho ya kuona ili kusudi Bwana atuponye. Hapa katika ile andiko nililolisoma la Mwanzo tunaona Ibrahim alibarikiwa.
Na ni kwenye sura hii Ibrahim aliambiwa anaenda kumpata Isaka kwa kuwakaribisha hawa wageni. Wageni walipokula vizuri, mwisho wakamuuliza, yuko wapi Sara mkeo? Ukiendelea kusoma. Kwa wakati mwingine kwa kukosa macho ya kuona mambo ya Mungu, Bwana hatuambii siri alizo nazo juu yetu. Bwana Yesu atusaidie. Katika kitabu cha Mathayo 13 kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, mbaya sana, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Utashindwa kusikia mambo ya Mungu kwa kukosa masikio ya kiroho. Utashindwa kuona mambo ya kimungu kwa kukosa macho ya kiroho. Huu nabii usitimie kwetu. Ni Isaya alitabiria taifa lake, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Maneno haya Isaya aliwatabiria watu wake, na kama kuna mtu amenakili sana Agano la Kale ni Mathayo. Kila alipokuwa anafundisha anaandika, anaweka andiko la kwenye Agano la Kale kuwakumbusha Wayahudi ili wamuelewe vizuri. Alikuwa anawaandikia Torati yao, anawaandikia Mungu amesema nini. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Anasema neno la nabii Isaya linatimia kwao, kwamba kusikia watasikia lakini hawataelewa, kuona au kutazama watatazama lakini hawataona. Naomba neno hili lisitimie kwako, kwangu. Tunahitaji sana kumwomba Mungu atupe macho ya kuona mambo yake, atupe neema ya kuona, kutambua ili jambo ni la kimungu, ili jambo sio la kimungu. Unapoenda kwenye biashara zako utasikia hili na lile. Ni lazima uwe na ufahamu wa kujua yanayoyasikia ni mambo ya rohoni au ni mambo ya kidunia. Mtu anaweza kukusaidia, labda ni mama, utashangaa tu baba mmoja anakusaidia. Ukiwa na macho ya rohoni utaona, je, msaada huu baba huyu ananipa akiwa anamaanisha kunisaidia au ana kitu kingine cha ziada? Maana watu wengine wanatumia fedha zao, wanatumia neema, baraka walizopewa na Mungu kutenda dhambi au kuangusha wengine, kuwavuta wengine, kuwapeleka duniani. Ni lazima uwe na macho ya kuona, ni lazima uwe na moyo wa kuelewa, lazima usikie na kuelewa. Ukiwa na sikio la rohoni, ukiwa na macho ya rohoni, utaona. Na matokeo ya mtu kusikia mambo ya rohoni, matokeo ya mtu kutazama mambo ya rohoni, Biblia inasema mtu yule Bwana anamponya. Hii sehemu ya sehemu B Ya mstari wa 15 katika huu mlango wa 13 wa Mathayo, anasema wasije wakaona kwa macho yao, manake macho ya kiroho, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Kwa hiyo kuwa na macho ya kiroho, kuwa na masikio ya kiroho, kuwa na ufahamu wa kiroho kunaleta uponyaji. Unaweza ukaona kwa Ibrahimu alipowakaribisha wale watu watatu ambao kusema kweli ni Mungu alimtokea Ibrahim katika nafsi tatu, nafsi zake tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ibrahim kwa kuwapokea aliwakaribisha vizuri, akamwambia iwapo nimepata kibali msinipite sasa, mimi mtumwa wako. Anamwambia Mungu, na akasema haya, fanya unavyoona. Unajua, ukiona mambo ya Mungu utapata baraka, ukielewa mambo ya Mungu utapata baraka. Sasa ninapoelekea kumaliza, kuna mistari ya ajabu sana, utafikiri hatujawahi kuisoma. Mathayo hiyo 13 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Na mimi nataka nikuulize, macho yako yanaona na masikio yako yanasikia? Anasema heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Mstari wa 17, kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Inamaanisha nini? Wakati huu wa sasa, mimi na wewe tunaweza tukaona mambo kwa uzuri zaidi kuliko waliotutangulia. Shida ni kukosa bidii. Shida ni kukosa hamu ya kupewa macho ya kuona. Mimi na wewe tunapaswa tuwe na hamu hiyo. Tumombe Mungu kila itwapo leo tuone mambo yake. Biblia inasema katika kitabu cha Rumi 8:14, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Tumtafute sana Roho wa Mungu, tusome sana neno la Mungu ili tuwe na macho ya kuona. Asubuhi ya leo nikutakie baraka kwamba Bwana akupe macho ya kuona mambo yake. Usiende gizani kama mtoto wa Mungu. Na kama hujaokoka, unaweza ukayapata macho ya rohoni, masikio ya rohoni, kama utakubali kutubu dhambi zako na kuziacha. Kwa hiyo ninakualika, njoo kwa Yesu. Kama hujaokoka na unanisikiliza, huwezi kupewa macho ya kuona na masikio ya kusikia usipokubali kuokoka. Wacha nikuombee na nikutakie siku njema ya leo. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa neno lako asubuhi ya leo. Naomba nami kila itwapo leo nipe macho ya kuona mambo yako ya rohoni. Na mtazamaji mwenzangu huyu na msikilizaji huyu, mpe macho ya kuona, aone kwanza wokovu uliomwandalia, aone na baraka zako, aone faida ya kuokoka, faida ya kuitwa mtu mtakatifu wa Mungu. Bariki mtu huyu anapoenda kazini kwake, usimwache, mpe macho ya kuona, mpe ufahamu wa kutambua mambo yako na mambo ya kishetani, katika jina la Yesu Kristo, amen. Uwe na siku njema.
EAGT.